Tume ya kuratibu bei ya mafuta humu nchini ERC imeongeza bei ya mafuta kwa shilingi 2, hatua ambayo huenda ikachangia kupanda kwa gharama ya maisha hata zaidi, kwani hivi juzi tu ambapo sheria mpya ya kutoza Wakenya ushuru ilianza kutekelezwa. Bei hizo ni kama zifuatazo: petroli imepanda kwa shilingi 1 na senti 62 na kupelekea mafuta haya kuuzwa kwa shilingi 113 na senti 88. Kwa lita ya dizeli imeongezeka kwa shilingi 1 na senti 11 na kupelekea mafuta hayo kuuzwa kwa shilingi 105.5 kwa lita. Mafuta ya taa nayo kuuzwa kwa shilingi 85 na senti 55 kwa lita, ikiwa ni ongezeko la shilingi 1 na senti 62.
The key drivers that drive the prices of petroleum products have been on an upward trend. For instance, the free on-board Murban prices lifted in the month of August have risen by 4.5% compared to what it was the last month. The landed cost of imported products, super petrol, have gone up by 6%. For kerosene, it's gone up by 2%, and diesel has gone up by 1%. And also looking at the exchange rates, Kenya shilling to the dollar, this has also weakened by about 0.6%.